Alafu sasa nani ataku nini Maki, wewe mko na Maki, Maki atakujibu. Hiyo si itakuwa sawa wapendwa?
Suleiman, endelea.
Okay, nashukuru sana ndugu yangu KP. Nilikuwa nataka nimthibitishie mwenzangu hapa Obare kwamba Yesu vile anaamini si hivyo vile anaamini, na amenukuu kweli aya kadhaa hapo kujaribu kudhibitisha hoja yake, na ni wazi kwamba nataka usome kitabu cha Yohana 16 mstari wa 10.
Mimi naona ni kama sasa vitabu zinarushwa tu, zinarushwa tu.
Suleimani,
Obare amekuuliza
Mimi nasoma kumi na sita
una
swali.
kumi.
andiko la Yesu kwamba alikufa mzee au akufa?
Nakumbuka swali langu 16:10 inasema hivi.
Mm-hmm.
Nimefika hapo, iko wapi hii 16:10? Concerning righteousness inasema hivi, concerning righteousness because I go to the Father and you will see me no more. Inasema hivyo.
Sawa. Sawa ndugu yangu kwamba msemaji katika aya ni Yesu mwana wa Maryam alayhi salatu wasalam, na anasema kuhusu haki, sababu mimi Yesu naenda kwa Baba na wala hamtaniona tena. Sawa? Yesu baada ya neno hamtaniona akaongeza kisisitizi pale mwisho kwamba hataonekana tena. Yaani Kiswahili kikosa, ameweka kwa Kiingereza no more. You will see Jesus no more because mtu anapofariki hata kwa mujibu wa kitabu cha Ecclesiastes chapter 12 verse 7 ni wazi kwamba mtu anapofariki mwili itawekwa mchangani, roho irudi kwa Mwenyezi Mungu. So Yesu pia alipata kufariki, muda wake ulipokamilika katika dunia akarudi kwa Mwenyezi Mungu, ambapo hata mimi Suleiman nikifariki sasa hivi hakuna mtu atawahi niona siku nyingine. Na Yesu akatabiri katika aya ya hapo chini, ni wazi kwamba Yesu anatabiri kuja kwa mwingine katika roho yake. Yesu sasa anasema, ananena yale mimi naamrisha, yeye atakuja. Na vile vile katika kitabu cha Isaya 53 mstari wa 10, Isaya alitabiri yatakayomfikia Yesu atakapokuja. Na katika matabirio ya Isaya aliweka wazi kabisa kwamba licha ya kwamba kulikuwa na njama ya kutaka kuuawa kwa Yesu pale msalabani na makafiri, atanusurika kwenye msalaba Yesu na atazidisha siku zake, atazidisha siku zake katika ardhi. Na ile kazi Mungu alikuwa alimpatia ilimfaa itimie, si kwamba ingekatizwa na yeyote yule, ingetimia na kwamba ataona uzao wake kifo cha kawaida, kama vile nawaambia kwamba hakika Yesu amefariki dunia. Ndipo anasema you will see me no more. Na katika kitabu cha naomba tu sekunde 10 peke yake, katika kitabu cha Mathayo 24:27 Yesu anatabiri kurudi kwake na anasema na kumalizia.
Suleimani, tutumie muda Suleimani, tutumie muda vizuri kwa sababu nimekuwa nimekuwekea dakika 3 hapo.
Jamaa,
So sasa kwa dakika 3, kwa sababu watu ni wengi hapa wanataka kuhojiana. Sasa mimi umenijibu, Yesu anasema hamtaniona tena, si ndio? Lakini kitu yenye uelewi hapa, Yesu anawaambia hamtaniona tena kimwili, lakini hapa sasa kuna mwenye anamuona hapa kiroho, Stefano. Hii mbele sasa, tukisonga mbele anaonekana kiroho. Mwisho mwisho tena huyo Yesu mwenyewe anakuja anaambia Yohana. Unaona, hiyo haikuwa inamaanisha eti amepotea tena. Swali lingine kwa hii haja yenye umetoa, Yesu anaenda wapi? Hamtaniona kwa sababu anaenda wapi? So sasa hiyo ni kumaanisha alikuwa amepotea kabisa. Hmm? Ulisikia venye ulijenga hoja yako na kitu yenye nilikuuliza na kitu yenye unajibu Suleimani.
oh,
Ulijenga hoja ukasema Yesu anapotea kabisa tena hata waionekana. Unaona? Lakini hapa Yesu amesema mimi naenda kwa nani?
Obare,
Naenda kwa Baba. Unaona? Sasa hapa kwa Baba, eh? Akiwa amefika hapo kwa Baba, kuna huyu nani anamuona. Unaona? Huyu Stefano anamuona. Huyu ametokea Yohana hapa, eh? Unaona? Sasa hapo hajapotea kabisa. Unaona? Suleimani, mimi nakuomba tukawe kama ndugu yangu.
nai
Wacha tupee wengine muda.
Obare.
Ni vizuri zaidi tukamchukulia Suleimani kwa jinsi alivyo, kwa sababu unaona ni mtu anayerukaruka Mathayo, Isaya, Yohana, Ufunuo kwa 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 namna jinsi anavyodokoa maandiko huwezi kumuelewa, na hata yeye mwenyewe inawezekana pengine hata haelewi.
Naomba hiyo hiyo la Sulemani limeisha. Haya, naomba sasa naomba sasa ile
Kwa sababu huyo Yohana uliosoma habari zake hapo kwamba nami e, e, na hiyo umesoma sasa hivi hiyo ngapi? Yohana huyo huyo ndo anaelezea Yesu alifufuka. Sasa unashindwa hata kama ulikuwa unamsoma Yohana alikuwa anazungumza habari za Yesu. Ina maana kama ulisoma habari zake, ulisoma mpaka pale Yohana anaandika habari za Yesu kwamba baada ya kufa alizikwa, alifufuka. Sasa unakujaje na hiyo concept ya kusema Yesu alizeeka, alikufa na alikufa katika maisha yake ya kawaida tu na kupotea, kutokuonekana. Sasa hiyo ni shida. Ndio maana mimi mwanzoni kabisa nilisema kwamba kuna shida ya Waislamu, mnatakiwa mjifunze kusoma na kuelewa. Kama vile mwanafunzi anavyokaa darasani anasoma ili aelewe.
Hili
Sasa hiyo shida mnayo. Tuendelee kwenye mjadala ya msingi basi.
hili
Asante.
Naomba tu kidogo kabla nishuke, nataka nifanye shughuli zingine. Ngoja ngoja Samson kidogo tu kidogo.
Suleiman, kidogo.
Alfa na Omega daima atabaki kwa Mwenyezi Mungu. Isaya alimnenea kwamba yeye ni Alfa na Omega. Kitabu cha Ufunuo ambaye imesoma mahali pale, licha ya kwamba ni Ufunuo inamjia Yohana, Yesu anasema kwamba mimi ni Alfa na Omega, asema Bwana, asema Bwana. Usisahau hiyo. Na Feili umesoma kitabu cha Ufunuo 21 aya ya kwanza mpaka mahali umefikia 7. Aya yote unasoma yamefanyika kabisa na yako katika dunia hii sasa hivi. Ni ile tu sasa ni changamoto kwenu kumpate kuyafumbua mambo haya. Ni magumu sana kwenu kwa sababu ya ile hali ya kwamba watu wanashindwa kutafakari.
Okay. Mimi
Sijakuelewa kabisa. Ulikuwa umeanza vizuri sana lakini ukakuja ukapotea.
ngoja Mark. Mark, ngoja kidogo.
Eh?
Yaani unajua nini? Kuna kitu ambacho Biblia inasema ya kwamba vile ambavyo adui anakujia, wewe hufai kumtawanya kwa njia hiyo hiyo, unafaa kumtawanya kwa njia saba, kwa sababu ushindi wa mtu wa Mungu ni zaidi ya vile ambavyo adui anamjia. Sasa mi Bwana Suleiman nakubaliana naye kwa sababu si hakuna mtu amewahi kuona Mungu kuanzia mwanzo wa dunia, au vipi Suleiman?
Kabisa ndugu yangu, kabisa kabisa.
Kwa hivyo ikiwa kwamba Mungu ni binadamu, huyo sio Mungu, si ndio?
Kabisa, mwanadamu hawezi kuwa Mungu hata siku moja ndugu yangu.
Na kwa hivyo ikitokea kwamba tukamkuta huyo Mungu ni mwanadamu, basi sisi hatufai kumwamini Mungu totally. Yaani kwenye swala la imani sisi totally hatufai kujua kama Mungu yupo, si ndio?
Inafaa hapana, Mungu yupo kwa ishara nyingi sana.
Sasa hapo ndipo tutakapokosania, kwa sababu ikiwa tutamkuta huyo Mungu ni mwanadamu, basi kulingana na yale mapokeo tumepokea ya imani, sisi hatufai kumwamini huyo Mungu.
Ehe.
So yani we piga ua garagaza ukamkuta huyo Mungu ni binadamu, wewe unafaa kusema kwamba hakuna Mungu kwa sababu Mungu hawezi kuwa mwanadamu, si ndivyo?
Ehe. Ni kweli kabisa. Hata Mwenyezi Mungu amejitangaza kwa Biblia akasema kwamba yeye si mwanadamu.
Mwanadamu hawezi kuwa mwanadamu hawezi kuwa Mungu, lakini Mungu anaweza kuwa
We,
Bas.
mwanadamu.
we,
Hizo ni vitu mbili tofauti sana.
Sasa Maki, ona ameshajileta, ngoja Obare, ngoja Obare, ameshajileta kwenye linki.
sasa mimi nataka niulize kitu moja. Ni kwa Samsoni, we Samsoni, kwa kigezo gani unajenga hiyo hoja?
Eh,
Unajenga hiyo hoja kwa kigezo gani ya kwamba Mungu hawezi kuwa mwanadamu? Ni kwa hoja
eh.
Kigezo kiko hapa,
gani ndio tuelewe sasa unataka kujenga aje hiyo hoja?
Ndugu zangu, ndugu zangu, Maki, Maki, Maki na Obale, Maki na Obale, ungemwacha Samson akaenda na Sulemani kwanza.
kigezo kiko hapa, ngojeni, ameshajileta kwenye linki yeye mwenyewe, ameshajileta kwenye treni mwenyewe kiasi kwamba yani tukaja tukakuta Mungu ni mwanadamu, Basi yeye Sulemani kama anamwamini Mungu, yeye ni muongo, anafaa yani kukufuru, aseme hakuna Mungu. Kwa hivyo hata ile la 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 ile ni uongo, haiwezi kuwepo.
Wewe Mungu gani anakuwa mwanadamu? Mungu anakuwa na partition mbili, si ndio? Au zaidi ya mbili.
Sasa subiri KP, subiri,
Hakuna Mungu mwanadamu, nisubiri nini?
so tulie, si mimi niko na Sulemani bro. Iko hivi,
Amen.
tumesoma hapo Ufunuo wa Yohana 1. Yohana anaanza vizuri kwamba huu ni ujumbe wa Mungu ambao amempatia Yohana. Huu ni ufunuo wa Mungu ambao amempatia Yohana kupitia Yesu Kristo. Alafu tukaangalia mpaka huko chini, KP point yake ikawa ni kwamba ni Yohana anazungumza kwenye mstari wa 8.
Sio
Hakumalizia huo mstari vizuri. Ngoja KP. Hakumalizia huo mstari vizuri kuusoma. Hakumalizia kusoma mstari wa 9 huo anaong'ang'ania kwamba hapo ni Yohana na ni maneno ya Yohana si hata ya Yesu. Hakumalizia. Sasa mimi nataka tusome mpaka mstari wa 12. Tukikuta ndivyo kwamba kile kitu Yohana anachokiona ikawa kwamba anachokiona ni formless, basi kuna Mungu duniani. Lakini ikiwa hakuna, KP na Sulemani ninyi ni waongo, hakuna Mungu mnamwamini. Obare, unaweza ukatusomea?
Alafu mimi usini nimesoma andiko, maneno yangu.
Yaani tukute tu formless, kwa sababu ona KP, huyo Yohana anapopewa ufunuo anaonyeshwa kwenye kiti cha enzi cha Mungu, na hata kabla ya Yohana kulikuwa na Danieli kule, anaonyeshwa kwenye kiti cha enzi. Wote maneno yao yako ya aina moja. Kwa hivyo tukikuta kwamba hichi kinachozungumziwa ni mwanadamu yupo na Danieli hatukomfanyie ni mwanadamu yupo, KP na Sulemani nyinyi hakuna Mungu mnamwamini.
Maandiko yasomwe.
Ninyi
Mwamrisha asome ndio tusikize hapa hivi sasa hivi.
Obari, tusomee. Yaani tukikuta hivyo hatuna haja hata ya kubishana tena, stori
Sawa sawa kabisa.
Wapi mnataka kusoma?
itakuwa imeisha.
Asome yote mbili.
Endelea kuanzia huo mstari wa anzia mstari wa 8 kwenda nafikiri mpaka kumi na tano hapo,
Wapi? Ni andiko gani?
hiyo
Ufunuo.
Andi
Revelation 1
one verses gani?
mstari wa 8.
Nianze 1:1.
Aa, anzia mstari wa 8.
Haya, inasema hivi mstari wa 8. Haya, ndio hiyo ninasoma 1:8 inasema hivi, I am the Alpha and Omega, says the Lord God, who is and who was and who is to come, the Almighty.
Endelea, endelea, endelea.
John, your brother, who share with you in Jesus the tribulations of the kingdom and the patience endurance was on the island called Patmos on account of the world, on the account of the word of God and the testimonies of Jesus. I was in the Spirit on the Lord's day, and I heard behind me a loud voice like a trumpet saying, "Write what you see in the book and send it to the seven churches, to Ephesus, to Smyrna and the Pergamo, and to the Thyatira and the Sardis, and to the Philadelphia and the Laodicea." Then I turned to see the voice that was speaking to me. And on turning, I saw seven golden lampstands. And in the middle of the lampstands, one like the Son of Man, clothed with long robe and with a golden girdle around his breast. His head and his hair were like white as white wool, White as snow. His eyes were like a flame, a flame of fire. His feet were like burnished bronze, refined as in the furnace. And his voice was like the sound of many waters. Mouth issues a sharp two-edged sword, and his face was like the sun shining in the full strength. Niendelee bado?
Hapo tu, hapo tu.
Haya, acha nimalize.
Okay, sasa Sulemani, mi nataka ufahamu kwa huyu ambaye Yohana after kuturn back, after kuangalia nyuma yake, kile anachokiona ndicho kitu ambacho kilisema. Unakubali, unakataa?
Unasema aje?
Nakwambia wakati Yohana ameturn, ameangalia nyuma yake ili asikie ile sauti iliyomsemesha.
Naam. Ehe. Akaona
Hiyo hiyo sauti ndio ile iliyomwambia mimi ni Alfa na Omega. Ni kweli ama ni uongo?
Kwa sababu tukianzia aya ya kwanza, kwanza ulieleza vizuri sana ndugu yangu Samson, ukasema kwamba ni ufunuo wa Mungu kwa Yohana kupitia nani?
Andiko mstari wa kwanza imeanza wazi kwamba ni ufunuo wa Mungu aliopewa Yohana kupitia Yesu Kristo.
Ehe. Very good. Very good.
Lakini huku nyuma, huku nyuma, ngoja ngoja, huku nyuma kitu anachokiona ambacho ndicho kinafaa kusema yeye ni Alfa na Omega
So, ehe. Mhm. Ehe. Mhm. Ehe.
ni kitu kingine, sio?
Katika mwenye aliona katika katikati ya minara ya taa saba.
Ehe,
Mhm.
ni kitu kingine, si ndio?
Huyo sasa ndiposa vile ndugu yako kwanza hii aya alikuwa nimesema sana isomwe, lakini wakakataa awali. Nikawaambia Ufunuo 1:13 inasema kwamba nikaona one like son of man. Sawa?
Kwani wewe ulitaka aseme kwamba nikaona wote kama Son of Man ama ulitaka aseme tu one?
Angesema angesema nimeona son of man, ambapo sisi wote hapa hivi tunaamini kwamba, sikiliza, tunaamini kwamba son of man, son of man was Jesus Christ.
Hapana, it's the same thing bro.
Kweli uongo?
Unajua kwa nini alisema hivyo?
Ngoja, ehe, kwa nini?
Ni kwa sababu hiyo sauti kabla hajageuka ilimwambia I am the Alpha and Omega.
Ehe. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo yeye akigeuka alitegemea kumwona Mungu, but yeye akaona kitu kingine cha tofauti na kile ambacho alikuwa amekifikiria, kwa sababu Alfa na Omega, Alfa na Omega ni Mungu peke yake.
Mhm. Ehe. Ambaye ako one like ambaye ni like son of man. Mhm. Mhm.
Ndio pale nikakwambia sasa, kwa mfano tukimkuta huyo Mungu ana umbo la mwanadamu, kwa maana wewe si unaamini yeye ni formless.
Yes. Ehe.
Tukakuta huyo Mungu ana umbo la mwanadamu na tayari unaamini kwamba mwanadamu hawezi kuwa Mungu.
Mhm. Ehe.
That means kwamba wewe hiyo knowledge ya kwamba Mungu ni formless, hizo ni stori za jaba.
Mhm.
Kitu formless hakina uhai ndani yake.
Nitaamini kwa sababu sawa sawa, ndugu yangu Samson, acha nikubali ni story za jaba. Hata Biblia inakwambia kwamba Mwenyezi Mungu ni roho, na anasema kwamba tumwabudu Mwenyezi Mungu katika roho, na sijui kwako roho ako na umbo kama ya mwanadamu eh?
Nikikuonyesha kwenye kitabu cha Zaburi Zaburi nikikuonyesha kwenye kitabu cha Zaburi 33 mstari wa 6 ya kwamba Mungu aliumba vitu vyote kupitia neno, unaweza ukakubali?
Ama ama, ama, ama ni story za jaba pia Biblia inatuambia inasema nini? Sawa, amri hapo nakubali, sababu aliumbwa kutokana na amri yake, alikuwa anaamrisha kuwa, ikawa. Hilo ni neno, sawa kabisa
Ile haikuwa amri, ile haikuwa amri.
eh?
Ukisoma hiyo Zaburi 33 mstari wa 6 itakuonyesha vitu vilivyoumbwa vilitokana na ile push, pumzi yake yeye aliyoitoa ndani wakati akizungumza hilo neno.
Ilikuwa nini?
Kwa hivyo kuna vitu hata havikufaa kuexist, lakini vikaexist kwa sababu ya ile push ambayo alitoa nalo hilo neno.
Sawa.
Na kama ni hivyo, Inamaanisha hilo neno lake liko very powerful, na anasema kwamba hilo neno ya kwamba ndilo lilisababisha mbingu ikawepo na malaika.
Ehe. Sawa. Sawa.
Na sasa kwa habari za mbingu na malaika, maandiko yanaita hivyo vitu vyote malaika ni jeshi la mbinguni, lakini lina include mpaka na vitu vinavyo exist kama mwezi, jua na nyota, kwamba pia ni sehemu ya jeshi la mbinguni. Kwa hivyo kama ni hivyo, inamaanisha hilo neno liko very powerful more than what we think.
Ehe, hiyo unajua ni neno la Mwenyezi Mungu na hiyo push ni ya Mwenyezi Mungu, na siku zote tunaamini kwamba nguvu za kimungu hakuna anayeweza kuifikia.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba hivi vitu inamaanisha kwamba hivi vitu vilikuwa ndani ya Mungu,
Ndiposa nasema powerful. Ah, amri zimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
sio?
Hiyo push imetoka kwa nani?
Hapana. Yaani akikwambia kwamba hilo neno limekuja na hivyo vitu kwa sababu ya pushi yake, inamaanisha kwamba hivyo vitu vilikuwa ndani yake already, vilikuwa vina exist ndani yake already. Ndio maana hata nafikiri ni kwenye kitabu cha Wakorinto anasema ya kwamba kwa sababu yake yeye vitu vikaweza kuwepo vile vinavyoonekana na visivyoonekana.
Hebu
Kwa maana nyingine vilikuja si kwa sababu Mungu alisema kuwa na vikawa, vilikuwepo tayari, lakini kwa sababu ila vilikuwa ndani yake already.
Sijui kama hiyo aya ingesoma hiyo Zaburi 33:6 kwa kutokana na neno lake Mwenyezi Mungu ameumba mbingu, kweli uongo?
Kuna mtu anaweza akatusomea hilo neno? Tizo, unaweza ukatusomea tafadhali?
Wakitafuta ndugu yangu Samson ni kwamba hii aya ambayo imenukuliwa hapa ni Ufunuo 1:13, imeandikwa wazi kabisa kwamba "I saw one like the son of man." Sawa? Na vile vile katika kitabu cha Danieli 7:13 vile vile Danieli anasema kwamba "In my vision at night I saw one like the son of man," sawa, "coming with the clouds of heaven." Unanipata? Na hii pia utapata katika hadithi moja ya Mtume, Sahih al-Bukhari volume 4 book 55 hadith number 649, kwamba Mtume anasema kwamba katika pia maono yake ya usiku alionyeshwa mtu fulani akiwa na alionyeshwa mtu fulani mwenye ako na brown skin na nywele ndefu ambazo zimefika kwenye mabega akiwa anazunguka Kaaba na watu na wanaume wawili. Na Mtume alipouliza, "Je, huyu ni nani?" Alijibiwa kwamba huyu ni Isa ibn Maryam, kwamba huyu ni Yesu. Unaona? So kwa mujibu wa Danieli anaona one like son of man, ambapo katika nukuu zote za Biblia son of man was Jesus Christ, eh? But here Daniel is now seeing someone like son of man, and even the revelation that was given to John, Jesus being the speaker, anasema kwamba one like son of man.
Son of man. Ehe.
Unanipata? Na ndiposa nikisema leo hivi kwamba one like Samson, mfano one like Samson, sawa?
Sawa, mimi nakupata vizuri.
Sitamaanisha Samson, nitamaanisha mtu mfano wako.
Lakini unajua hapo haiwezi kuwa one like Samson kwa sababu Samson ni jina la mtu.
Nimetoa mfano.
Anachozungumzia pale ni nature, yani physical body, kwa sababu yeye alichokitarajia, unajua, ndo maana nikakwambia, yani kama wewe kitabu chako kinakuaminisha kwamba Mungu ni formless, alafu ukaja ukakuta kwamba Mungu sio formless, Mungu ni existing thing, kwa sababu formless ni non-existing.
Sawa.
Inamaanisha basi hiyo imani uko nayo, formless ni non-existing, ni kitu ambacho hakina uhai.
Non existing. Hebu nipatie fomu ya hewa kwa sababu hewa ni kitu haionekani. Nipatie fomu ya hewa vile iko.
Haina uhai, haina uhai.
Hapana, wewe umesema chochote ambacho ni formless, is non-existing. Kwa sababu tunajua kwamba hewa iko. Sawa, so unavuta via oxygen wewe.
Hewa unajua ni kitu gani bro? Hewa ni naweza nikasema ni kama reaction ya kitu ambacho
Hewa. Ehe.
Samson, wewe Samson wewe.
kinatokea. Ni kama mfano tuingie laboratory, tuingie pale chemistry laboratory, tuchukue sodium manganese 4, tuchukue nini tena?
Ehe. Ehe.
Manganese 4 nafikiri ndio chumvi. Tuchukue sodium,
Ehe.
tuchukue sodium kama sodium, alafu tuchukue manganese 4, tuchukue labda na chemical nyingine yoyote, alafu tuchanganye ile reaction ambayo tutaipata pale, kile kinachotokea pale
Ehe. Ehe. Mhm.
ni formless, hatuwezi kukiita kwamba ni another substance unless ikuwe in form of water.
Mhm.
Lakini ikiwa tu ni harufu tunasikia, we cannot measure it.
Mhm. Eh, eski, eh,
Unaona, we cannot see, we cannot measure density, we cannot measure weight ya hicho kitu.
Samson.
Naam, naam.
Tukifuata hiyo mkondo ndugu yangu, naona kama itakuwa nzito kidogo kwa sababu kusoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sita.
Aha. Ndo hivyo, ndo hivyo, it's a reaction.
Sikiliza, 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 sikiliza.
It's a reaction. Kwani upepo unatokeaje?
Upepo ni kitu iko ama hakuna upepo? Wacha ile una react, wacha ile react unapeleka kwa chemistry bana.
Unatokeaje sasa?
Saa hii hapo hapo nje hakuna hewa. Unavuta nini saa hii? Unavuta hewa ambayo imetoka kwa chemistry imekuwa reaction.
Ndo nikakuuliza inatokeaje?
Eh?
Inatokeaje?
Inatokeaje hiyo hewa? Kwa sababu unavuta hewa saa hii si kwamba ile imekuwa mixed kuna na vitu vingine. Unajua unavuta pure oxygen. Sawa?
Mimi nilifikiri oxygen inatokea kwenye mimea
Sawa kabisa. Imetoka kwa mimea. Iko na shape, iko na form.
na nikafikiri kwamba hiyo mimea inatoa oxygen kwa sababu ya jua.